Katika magolikipa, na mimi hiyo natoa credit, katika magolikipa bora, ukizungumza magolikipa bora kwa sasa kwa Tanzania, yule Kamara naweza nikampa namba 1 au namba 2. Fact tabaki kuwa fact. Mimi ndo mzee wa fact bro. Mimi nazungumza fact. Mimi nazungumza fact. Wewe subiri nikishamaliza uite mashabiki wa Simba waje zungumze propaganda. Mimi nakwambia fact. Ukiangalia the way jinsi anavyodaka yule mchezaji, walikuwa wanasema Kamara sio ndo aliyepigwa goli 7. Yule sio Kamara aliyepigwa goli 7. Yule ni Kamara mwingine. Nimemwangalia baadhi ya mechi tatu, hata ile mechi ya Yanga jinsi alivyocheza, amefungwa goli ambalo hata Diarra pia angelifungwa. Hata De Gea golikipa wa Manchester United angefungwa. Umeshaelewa? Hata Thibaut Courtois wa Real Madrid angelifungwa lile goli. Ni goli ambalo siwezi kumlaumu. Ni golikipa mzuri, anacheza vizuri, tumpe nafasi. Kwa sasa kwenye hizi mechi 3-4 mimi nampa credit, amecheza vizuri, lakini tumpe nafasi. Isipokuwa kwa Sambade Mkwala, mimi nafikiri arudishe change yetu. Ndio maana nilikwambia hivi kaka, tumemuuza, sio tumemuuza, wamemuuza Jobe SMG, wameenda kumnunua Mkwala Kirungu. Yaani yule Mkwala ni Kirungu, aturudishie change yetu. Hakuwa mimi sikufiche kaka, mchezaji mzuri, steka mzuri, unamuona mechi ya kwa, yani kwa mfano tumemnunua Dube, si ndivyo? Dube mechi ya kwanza kabisa ameprove, ameonyesha kwamba hapa pana striker. Umeshanielewa? Yaani yule Mkwala hana tofauti na Hipe. Yule Mkwala yule nakwambia yule Mkwala hana tofauti na Molinga. Isipokuwa Molinga anatoka Kongo, Mkwala anatoka Uganda, ndio tofauti wao. Lakini ukiangalia average, ukiangalia wastani performance ndio anavyo, kwa sababu Jobe nilichokiangalia, Jobe alikuwa na uwezo wa kurani, alikuwa na spidi, alikuwa anaweza kuscore. Ndio maana anasema ile ni SMG. Ukizungumza bunduki, lile ni bomu la nyuklia. Lakini ukimzungumzia Mkwala, yule Mkwala ni virungu kama kirungu kingine. Ndio maana cha mgambo. Ndio maana mimi nasema hivi, kwa Simba hii adhiwe jinsi ilivyo, na mimi nakuahidi Mkwala akifunga goli 5 msimu huu, na kuahidi kupitia hizi media, Mkwala akifunga goli 5 msimu wa 24-25, mimi kama Kefa Chengula nitakulipa milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe. Narudia tena, mimi Kefa Chengula, Mkwala akishinda goli 5 msimu huu wa 24-25 kwenye mashindano yote CRDB na ligi kuu na shirikisho whatever itakavyokuwa, mpaka kwenye shirikisho wanasema hivi kwenye nini maruza wasiojiweza shirikisho huko, akifikisha goli 5 kaka, kupitia Mawenge TV au media hizi ambazo ni brand ya dunia, 5 nitamlipa milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka afe. Kefa Chengula from Makete Afra ni Taita, mimi nazungumza, mimi ndo mbabe wa hapa. Nasema hivi, hakuna steka mbovu kuwahi kutokea hapa Tanzania kama Mkwala. Kwa sababu yule steka mimi nimemwangalia kaka, mimi nimecheza mpira. Mimi nimecheza Njombe mji ligi kuu Tanzania bara, Njombe mji, mimi natoka Makete, nimecheza Njombe mji na ufahamu mpira. Mimi steka hata kama ni mbovu, siku ya kwanza kabisa namuona kwa baba pana steka. Steka kama yule, kwa bahati mbaya wamekubali provocation zetu, wameingia kwenye mkenge, wamemwacha mchezaji mzuri kama yule, ameenda Usma. Sasa angekuwa mchezaji mbaya angeenda Usma. Usma amemwangalia na walikuwa wamekaa nani wale Usma walikuwa wamekaa wanaangalia. Ndio maana nasema hivi, hata sisi Yanga Africa Sport Club sasa tumekaa tunawaangalia kwenye TV. Mchezaji mzuri atakaye perform Simba Sport Club msimu huu anakuja Yanga Africa. Tulitaka tumchukue Samba de Kibu Denis, tukamwangalia kwenye profile kusema bwana wewe goli moja bwana na assist ngapi hizi bwana kwenye Yanga Africa Sport Club.
Kagoma pia mkoa
Kagoma sasa tukamwangalia, hata Kagoma pia tumemwangalia kwenye nani? Tulimtaka Chama. Chama mpaka dakika ya mwisho Simba ulimi nje wanahaha namna kumrudisha Simba Sport Club. Umeshaelewa? Tukasema bana, kwa sababu mpaka saa hizi tuliangalia kwenye rekodi zake. Chama ukizungumza namba 10 Afrika nzima, namba 10 yule ndio mchezaji mwenye magoli mengi Afrika nzima, namba 10 yenye magoli mengi Afrika nzima. Hakuna ya Al Ahly, hakuna Mamelodi, hakuna si wapi. Chama Clatous Mwamba Lusaka 666 Komonti Mfendi, namba 10 bora kwa kutokea Tanzania, MVP wa ligi kuu Tanzania bara 2021, yupo Yanga Afrika. Tukasema bana, wewe huwezi kucheza Simba Sport Club. Yaani Simba ni shamba la bibi la Yanga. Umeshaelewa? Mchezaji mzuri anayecheza Simba Sport Club, nimemwangalia Debora. Debora angalau kidogo anaonyesha onyesha. Debora Fernandez akicheza vizuri msimu huu tunamleta Yanga Afrika. Yaani hawana ubavu. Ndio maana nishasema hivi, wanasema mo tajiri, si ndivyo? Tunasema tajiri wa ukweli ndugu zangu, hakunaga muhindi tajiri anayetoa pesa. Mabosi wote ni Waarabu. Ndio maana nataka nikwambie hivi, Chama salihitajika. Chama alihitajika Simba Sport Club. Akasema ete 300.
Wana hahaha, si mara wauze, si mo energy, si ukwaji, si wafanyaje. Tukasema ndugu zangu, sisi magodoro matano ya GSM, huyu Chama anakuja hapa mpaka saizi Chama si yuko pale. Tukasema Dube, Dube wewe huwezi kuuza ukwaju hapa, njoo hapa Yanga Africa Sport Club. Wakasema tuwape milioni 700, tukasema bana huyu sio milioni 700, acheni utapeli, tunawapa milioni 200, Dube njoo hapa. Mpaka saizi huku na huku tukawaambia bana haiwezekani, Dube yule pale. Tumemleta Boka. Boka liliingia hapa katikati ilikuwepo Mizengwe, si ndivyo? Oh, Boka sorry. Boka si nazungumza ndugu zangu kwa sababu mimi ndo Taita, unajua Taita iliyokuwa hata kompyuta unakosea, si ndivyo? Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, kwa namna jinsi tulivyo, nisikufiche kaka, hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ya kwenda kumchukua mchezaji Yanga.
Kwa sasa hivi kweli mlikataa mpaka ofa ya Wydad kwa Clement Mzize.
Umenielewa? Kwa sasa so far sio Wydad Casablanca. Sisi tulishasema hivi na tumewaambia Wydad hatuwezi kumtoa mchezaji kutoka kwenye ligi kuu Tanzania bara tukampeleka shirikisho. Umeshanielewa? Hatuwezi kumtoa mchezaji ambaye anaenda kucheza CAF Champions League tumtoe kwenye CAF Confederation, tumpeleke kwenye CAF Confederation. Haiwezekani. Tumemwambia mtu Simba Sport Club. Na mimi kila siku huwa naamka usiku naiombea Simba Sport Club. Kwa sababu saizi kaka tunakosa watu wa kutaniana nao. Yaani mimi saizi mtu wa kutaniana naye hapa mtaani sina. Yaani saizi eti naenda Chamazi kutafuta watani wa kutaniana nao. Azam. Mimi kweli leo wakutaniana na Azam wauza ukwaju. Mimi leo yani hapa mtaani kote daza mimi natamba usiku mchana, yani zote ni zangu. Kwa na maana nataka niwaambie hivi, usiku mchana naiombea Simba Sport Club angalau wajipapatue papatiwe, waje hii nafasi ya pili, angalau tuendeleze ule utani wetu. Saizi tumekosa mtani, tumemkosa na mpinzani. Umeshanielewa? Eti saizi mpinzani wetu ni Azam, mtani wetu ni Azam. Hivi kweli inawezekana? Kwa Simba Sport Club, na waombeni ndugu zangu, mnatutia aibu, mnalitia aibu taifa. Yani saizi yani timu ambazo zinalitia aibu taifa ni Simba Sport Club na Azam FC. Azam wametolewa jana juzi kwenye Champions League. Ndugu zangu, ile ni aibu, ile ni fedheha kwa nchi. Umenielewa? Simba Sport Club kwa mara ya kwanza kwenye miaka 20 Yanga, na hapa nakupa milioni, na hapa kaka nakupa milioni 1 hapa hapa. Sitaki ya kusema labda Hapa hapa nakupa milioni 1.
Hapa hapa unatoa. Ngoja tuokote.
Nasema hivi, narudia swali langu. Ukinijibu hapa hapa nakupa milioni 1. Nataka uniambie tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe mwaka 1965 kama Yanga imewahi kushika nafasi ya tatu, narudia, tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe mwaka 1965 kama Yanga imewahi kushika nafasi ya tatu, nakupa milioni 1 hapa hapa bila chenga. Yaani hapa hapa. Nataka uniambie, unitajie mwaka kwa sababu mimi rekodi zote za Yanga ninazo. Yanga Africa Sport Club ndo klabu iliyochukua ubingwa back to back mara ngapi? Mara 5. Umeshanielewa? Na tumewahi kuchukua, Simba wanajivunia, wanasema wao wamewahi kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, si ndivyo? Na wapa rekodi hii sasa, mchukue kwangu mzee wa fakti. Yanga imewahi kuchukua ubingwa na hiyo rekodi. Yanga imewahi kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Tumechukua mwaka 1968 mpaka 72, mara hizi mara 5 mfululizo. Tumekuja tena kuchukua mwaka 91 mpaka 93 mara 3 mfululizo. Tumechukua 96 mpaka 93 mpaka 96 mpaka 98 mara 3 mfululizo. Tumekuja tena kuchukua mwaka 2014 mpaka 17 mara ngapi? Mara 3 mfululizo. Tumekuja tena kuchukua mwaka 2021 mpaka 23 mara ngapi? Mara 3 mfululizo. Tunakuja tena kuchukua mara 2023 24 mpaka brother, nilishakwambia ile siku pale Mkapa Stadium. Nilikwambia hivi, Yanga tutachukua ubingwa mpaka Mama Samia Suluhu Hassan atoke madarakani mwaka 2030. Naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, mchaka mchaka chinja mpaka 2030 Yanga bingwa. Ni sisi tu, hatuna mpinzani wetu. Mpinzani, yani wanasema hivi, ukitaka kuifunga Yanga, funga kwanza mdomo wako. Kefa Chengula from Makete.